Idadi ya watu waliopoteza maisha baada ya ajali ya meli iliyokuwa imebeba abiria 278 kupinduka na kuzama katika ziwa Kivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kilomita chache kabla ya kufika kwenye bandari ya Goma siku ya juzi imeongezeka hadi kufikia watu 78 hadi sasa. Na taarifa zinasema kuwa meli hiyo inayofanya safari zake katika ziwa Kivu siku ya juzi ilikuwa ikisafiri kutoka mji wa Minova huko Kivu Kusini kuelekea Goma ikiwa na abiria pamoja na mizigo. Ilizama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari ya mjini Goma. Idadi ya watu waliofariki katika ajali hiyo inahofiwa kuendelea kuongezeka, na hii ni kwa sababu bado baadhi ya watu waliokuwa kwenye meli hiyo hawajapatikana, huku maafisa wa uokoaji wanaendelea na juhudi za kutafuta manusura na sababu za ajali hiyo ikiwa bado haijafahamika mpaka sasa hivi. Lakini taarifa za awali zilisema watu zaidi ya 50 waliripotiwa kufariki na wengine hawakujulikana waliko baada ya meli hiyo ambayo pia ilikuwa imebeba abiria pamoja na mizigo kupinduka katika ziwa Kivu mashariki mwa nchi ya Kongo. Ilikuwa ni Oktoba 3, 2024. DW Kiswahili iliripoti kuwa meli hiyo iliyokuwa imebeba abiria zaidi ya 150 pamoja na mizigo yao ilizama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari ya Goma ikitokea kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, meli hiyo iitwayo Merd ilipinduka kabla ya saa 4 asubuhi katika ziwa Kivu katika eneo la umbali wa karibu mita 200 kutoka kwenye soko kuu la Kituku ambapo watu wachache walinusurika walifikishwa au wale walionusurika walifikishwa Goma mjini wakiwa katika hali ya mahututi na wengine walifariki muda mfupi baada ya kufikishwa nchi kavu. Mbali na abiria waliokuwepo, meli hiyo ilikuwa imebeba shehena ya chakula na vifaa vingine muhimu kutoka katika mji mdogo wa Minova, na inaripotiwa kuwa ziwa Kivu ndio limesalia kuwa njia pekee inayotumiwa kusafirishia bidhaa kwenda katika mji wa Goma tangu wapiganaji wa M23 kufunga barabara miezi michache iliyoweza kupita. Video fupi ambayo pia imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Kongo iliyorekodiwa na mtu aliyekuwa kwenye chombo kingine cha usafiri ndani ya ziwa Kivu imeonyesha meli hiyo ikiwa inayumba na kulemea upande mmoja sekunde kadhaa kabla ya kupinduka. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon.